Viongozi wa Tanzania, kwenye hiki kipindi tulichopitia hapo nyuma cha uchaguzi na kipindi tunachoendelea kupitia sasa hivi, tumeona kwamba kila mtu hapo Tanzania ambaye ana sauti ni mbinafsi, ni mchoyo, ni mtu mwenye roho mbaya. Vyombo vyetu ni vyombo vya kishenzi, vyombo vyote vya usalama, vyombo vya serikali, vyombo vya habari. Yaani Tanzania imekuwa kama nchi ya yatima. Hakuna mtu wa kupiga kelele zaidi ya watu walioko diaspora. Viongozi wa serikali hatujasikia mpaka sasa hivi hata waziri wa afya, sijui ustawi wa jamii na watoto. Tumeona watoto walivyouliwa wengi. Hakuna mtu ameongea kuhusu watu waliopoteza maisha yao. Ina maana vyombo vyote, watu wote, viongozi wote wako kwa ajili ya maslahi yao. Kitu kingine ambavyo tumejifunza, nyie viongozi, kila mtu anakaa na pasipoti yake mfukoni na kuchuma mali za serikali na kujiwekezea. Kikitokea maafa yoyote hayawapati nyinyi na watoto wenu. Kila mtu ananyanyua pasipoti yake anakimbia. Mnawacha Watanzania wateseke. Vyombo vya ulinzi na usalama, tulisikia kuna kontena la silaha liliingia, hawakuchukua hatua. Tulisikia kuna wageni wanaingia kutoka Uganda na nchi zingine kupitia mipaka ya Tanzania, hakuna mtu aliochukua hatua. Leo hii kila mtu anasema hao watu waliovuruga, watu waliovuruga. Hao walioingia mkanyamaza kimya, kama sio ndio mpango wenu ulikuwa wa kuangamiza wananchi. Na mmejiletea udhaifu kweli. Kwa hiyo kila mtu ameshajua dunia nzima kwamba Tanzania hakuna jeshi. Kwa hiyo nchi sasa hivi iko hatarini hata kutekwa, kwa sababu hakuna mtu anachukua hatua yoyote kitu kikitokea, zaidi ya kung'ang'ana kuwanyamazisha watu ambao hawana uwezo wa kufanya chochote. Watu wakipiga kelele wanatekwa. Tumeona majangili yanaua watu barabarani, hakuna mtu amewateka. Mbona mpaka leo tusikii polisi sema tumewakamata watu watatu walikuwa wanafanya mauaji ya raia? Mmekaa kimya, mnasubiri Watanzania watulie, maisha yaendelee. Mnajenga nchi ambayo itakuja kushindikana kuendeshwa na mtu yoyote, iwe polisi, iwe vitisho, iwe rais, hakuna mtu atakayejali, kwa sababu mmewafundisha kuwa wakakamavu sasa hivi. Hivi vyombo hivi, hii serikali inatakiwa ivunjwe, ivurugwe yote, bunge sijui nini. Hakuna kiongozi hapo. Kiongozi wa kuendesha nini kama hujali watu unawaendesha? Utasaidia nini?